Kwenye hicho hicho kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 10, kuna kitu kingine ambacho Paulo alikiona baada ya kuwa amemwangalia huyu mchawi Bar-Yesu. Tumeongea vitu vingi, lakini alisema hivi, uachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Tunapoongelea kuhusiana na njia za Bwana zilizonyoka, tunaongelea kuhusiana na njia ya Yesu, njia ya wokovu. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, maandiko yanasema Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hivyo tunaongelea kuhusiana na njia za Bwana, tunaongelea kuhusiana na njia ya Yesu, njia ya wokovu. Lakini pia Paulo anamwambia auachi kuzipotoa njia za Bwana. Ile neno auachi inamaanisha kwamba Paulo alimsubiria yule mchawi ama Elima mchawi ama yule Bar-Yesu aache kuwaroga, aache kuzipotoa njia za Bwana. Akaona kwamba huyu mtu hatakuja kuacha. Kumbe wachawi kuwapea nafasi wakuroge, hakuna siku watakuja kuacha kukuroga, mpaka siku ile ambapo utawasimamisha, mpaka siku ile ambapo utakuwa kinyume nao, ndio siku ambao wataacha kukuroga. Usiseme eti kwamba Bwana atanisaidia. Atakusaidiaje wakati ule umekaa kimya? Maana ukikaa kimya utakuwa umecooperate, utakuwa umekubaliana huyu mchawi kukuroga. Paulo akamuuliza huyu mchawi ambaye ni Bar-Yesu, uachi kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka. Ile neno njia za Bwana zilizonyoka ina maana kwamba aliwaachisha njia ambazo alikuwa anafanya uchawi wa kuwaachisha watu njia, kuwapotosha watu, kuwatoa kwenye njia za Bwana. Anasema auache kupotosha njia za Bwana. Ile neno kupotosha hapa ndio sasa uchawi wa kutenganishwa ama kupotoshwa unatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wamepotoshwa wakatolewa kwenye njia ambazo Mungu alikuwa amewaweka. Huyu mtu alikuwa anahubiri Injili, lakini leo hii anakaa klabu akinywa pombe. Huyu mtu alikuwa anaimba nyimbo za secular. Alikuwa anaimba nyimbo za gospel, lakini leo hii anaimba nyimbo za secular. Ina maana kwamba amefanyiwa uchawi wa kupotoshwa, ametolewa kwenye position yake, ametolewa kwenye nafasi yake ambayo Mungu alikuwa amemweka, ametolewa kwenye ile kazi ambayo Mungu alitarajia uifanye hapa duniani. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali 14 mstari wa 12, maandiko yasema ipo njia ionekanao kuwa sawa machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Shetani baada ya kuwa amekupotosha ama wachawi baada ya kuwa amekupotosha, huwa wanakuwekenga kwenye njia ambayo ukiangalia kama mwanadamu unaona kwamba iko sawa, lakini kule mwisho ndio utakuja kujua kwamba kumbe nilikuwa naelekea kwenye njia za mauti. Njia za shetani mwanzoni zinakaa kufurahisha na kupendeza sana. Wakati ule mtu anafanya uasherati anasikianga vizuri, akinywa pombe anajisikianga vizuri, lakini kule mwisho ndio kuna hatari. Ndio maana maandiko yanasema ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Sio kila njia ambao ni sawa na ambao ni sahihi kulingana na Mungu. Njia sawa na sahihi ni vitu mbili tofauti. Anasema ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa watu. Yaani kila mtu ukimuuliza, hata kama rafiki yako, kama ni mamako, hata kama ni ndugu yako, atakwambia hii njia ambayo iko sawa machoni pa wanadamu. Yaani kama mwanadamu mimi naona iko sawa. Kwa hivyo ukiona njia sawa, unafaa umuhusishe Mungu, umuulize, je, hii njia ambayo naiona sawa kama mwanadamu ni sahihi kulingana na wewe? Maana Mungu akianza kuangalia, anaangalia katika moyo, anaangalia katika ulimwengu wa kiroho. Aangaliangi kama vile sisi wanadamu tunaangalia kwa macho. Wakati ule Samueli alipoenda kumchangua mfalme kwa Yese, aliangalia kwa macho wale majitu akina wale ndugu wa Daudi waliletwa, akaona ni bila shaka Mungu atajitwalia mfalme kati yao, lakini kati yao wote hakukuwa na mtu. Ndio maana anakuja Mungu anamwambia Samueli, mimi sasa Kama Mungu siangalii kama vile wanadamu unaangalia kwa macho, lakini huwa anaangalia katika moyo. Kumbe Mungu akianza kuangalia, ana uwezo wa kuangalia vizuri, akakuonyesha njia ambayo haikuelekezi kwenye mauti, akakuelekeza kwenye njia ile ambayo ni sahihi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia mambo kwa macho ya nyama tu kikawaida kama mwanadamu, ujue kwamba kuna uwezekano ukaingia kwenye njia za mauti. Paulo akamkazia jicho kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa 9. Maandiko yanasema kwamba Paulo akamkazia huyu mchawi macho, akamwangalia kwa jicho la kiroho. Alipomwangalia kwa macho ya kiroho akaona haya mambo yote ambayo nimeyataja hapa. Lazima ufike wakati kwenye maisha yako uangalie mambo sio kwa macho ya kimwili tena, lakini kwenye macho ya kiroho. Kanisani ukiona watu ambao waliopotoshwa, watu ambao walianza katika roho lakini wanamalizia katika mwili, ujue kwamba kuna uwezekano katikati yao, hata kama ni hapo kanisani, kuna mtu ambaye ako na uchawi wa kuwapotosha watu, wa kuwachisha njia zao, kuwatenganisha kwenye nafasi zao. Mtu ambaye alikuwa mwanabiashara, alikuwa daktari, alikuwa mwalimu, lakini leo unakutana naye ni hoka, anafanya kazi za aibu, anafanya kazi ambazo sio nzuri. Ina maana kwamba huyu mtu kuna siku alipotoshwa, alipitishwa, alipotoshwa akapelekwa kwenye njia zingine tofauti. Na akipotoshwa mwanzoni aliona zile njia ni nzuri, lakini mwishoni akaja kuona kwamba sio njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume 13:11, tumefika mstari wa 11. Maandiko sema hivi, Paulo akamwambia hivi, basi angalia mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu. Kumbe mkono wa Bwana unaweza ukawa juu ya mtu ili kumsaidia, ili kumwokoa, lakini mkono wa Bwana unaweza ukawa juu ya mtu ili kumwadhibu. Sasa hapa Paulo anamwambia mchawi, tazama mkono wa Bwana uko juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo, mkono wa Bwana uwe juu ya maadui zako wanaokutesa. Mkono wa Bwana uwe juu ya maadui zangu wote, kwa jina la Yesu Kristo, wakaadhibiwe in the mighty name of Jesus. Unafaa muombe Mungu kwenye maisha yako ili mkono wa Bwana uwe juu ya maadui zako kwa ajili ya kuadhibu. Sasa kuna kitu ambacho nataka ukiangalia hapa. Wakati ule Paulo alikuwa anamkemea yule mchawi, yule Bar-Yesu, yule Elima mchawi. Kwenye kile chumba walikuwako watu watano. Alikuwako yule mchawi ambaye ni Elima ama Bar-Yesu, alikuwako Paulo, alikuwako Yohana ama Marko ambaye Barnaba walimchukua kuwa mfanyikazi wao, lakini pia palikuwa na Barnaba. Mkusanyiko wa watu wangapi? Watu watano. Lakini unaona kwamba wakati ule yule mchawi alikuwa anafanya uchawi, Barnaba, Yohana ama Marko na yule liwali wote walikuwa wamekaa kimya. Ina maana hawakurudisha ule uchawi, na kama walikuwa wamekaa kimya, ni bila shaka ule uchawi uliwapata, ule uchawi uliwapiga. Ukikosa kurudisha uchawi ambao umeachiwa kwenye maisha yako, ukikaa kimya, ukichagua kukaa kimya, yule mchawi anapatanga a go ahead, anapatanga nafasi ya kuendelea kukuroga, na ule uchawi inakuanga ni bila shaka utakuingia ndani yako. Ndio maana maandiko yasema kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Umependa nini? Kukaa kimya kwako wakati ule unarogwa na mchawi, ina maana kwamba umependa maneno ambayo anatumia kukuroga, ama unapenda kile ambacho anakufanyia. Ukiendelea kukaa kimya wakati ule kuna mchawi anakuroga, ujue kwamba umekubaliana naye na utakuwa kulingana na vile ambavyo amekufanyia. Hawa watu wote waliendelea kukaa kimya wakati ule mchawi alikuwa anawapiga na uchawi, na utakuja kujua jambo lile wakati ule utasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 15 na mstari wa 36 mpaka 40. Utaona sasa ugomvi wao ulianzia pale, na hapa ndio sasa nataka nifundishe kuhusiana uchawi wa ugomvi. Hapa ndio nataka nifundishe kuhusiana uchawi wa kutengana, maana baadaye Paulo na Barnaba walikuwa wameitwa ili kufanya kazi pamoja, lakini walitengana.
Paulo akamchukua Silas, lakini naye Barnaba akamchukua Yohana ama Marko, wakaenda kufanya kazi pamoja. Ndio maana baada ya pale maisha yao yalikuwa mabaya wote,